Attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
Mambo bro.
Ukiniona unakosa furaha, fanya hisani usijepata tabu. Tamani toka zamani mama, kuwa na ndoto siku.
Nipo hapa leo.
Unamwonaje malkia wetu hapa mseto?
Ah, tena
She's beautiful.
Ha?
ushaanza.
Sifa kama tatu hivi za Kadoto ambazo umeziona.
Nzuri sana.
Yaani ulipomwona tu Seli Kadoto ukaona ah, huyu dada
Mwili body imekaa vizuri sana.
body imekaa vizuri.
Sema mask ilikuwa amevaa kwa sijaona sura lakini.
Toa kidogo aone tabasamu.
Ah, jamani.
Haina mbaya, aone kwanza akuelewe. Wewe sijua unaweza rithi.
Okay, haya jamani. Okay.
Ah, beautiful, beautiful. Amazing. Amazing. Safi kabisa.
Kama kawaida.
Oh goodness.
DJ wetu Juma Jux kama kawaida, sio mara ya kwanza, DJ Flash all the time.
Yeah, kabisa kabisa. Yeah, najua. Bless bro.
Karibu sana Kenya.
Asante sana.
Appreciated.
Katika hizo siku ambazo umekaa siku ngapi sasa hivi?
Nimekuja Thursday night, kwa hiyo kama nimeshinda Friday, Saturday, Sunday, kama 4, almost 4 days, yeah.
Aha. Kitu ambacho ulikuwa hujaifanya na umekifanya mara ya kwanza tokea uje ni kitu gani?
Ni kufanya show kubwa nadhani.
How was the experience kwenye show?
Crazy good. Sana, ilikuwa poa sana.
Eh? Hiyo love ilikuwa sio ya kawaida.
Yaani sio ya kawaida. Unajua siku zote nilikuwa nasema I was getting bookings kuja Kenya, lakini nilikuwa nazikataa na naziignore kwa sababu nilitaka siku nakuja kufanya show Kenya iwe ni show kweli ambayo ina deserve mimi kufanya. So nadhani jana ilikuwa ndio hivyo.
Aha. Kwa hiyo ushaikataa mialiko?
Sana sana.
Umekataa mialiko kabisa, unaitwa unasema no, no.
Yeah, it depends na shows. Nilikuwa nachagua. Unajua mimi nasemaga siku zote kwamba club appearance sawa, lakini if unaniita kwa show naangalia vitu vingi sana, hasa kwenye nchi kama Kenya, kwa sababu naamini fan base yangu ilikuwa ni kubwa, na ilikuwa kama sio kubwa, nilikuwa nataka nitengeneze zaidi.
Aha.
Siku nakuja kufanya show, it has to be show kweli yenye ubora, yenye sehemu performance iwe nzuri, audience kubwa.
Aha.
So nilikuwa sometimes napigiwa, bwana, kuna show club, kuna show sijui, nasema. So nadhani jana nimefanya, it's one of my plans, siku nifanye show Kenya yenye ukubwa, na mimi ni mmoja ya msanii ambaye mimi ndo kwenye ile show main pale.
Tuliza.
So
Sasa kwa hivyo tuseme kiuchumi pia walikutengeneza vizuri. Kiukweli tu, yani mfuko wako uliulinda vizuri.
Tuva mfuko.
Yani unajua kama
Ulizungumza.
yeah, to be
ulikataa show zingine inamaanisha hii lazima walikutana nawe mahali fulani.
yeah, hii kweli kweli, yani nashukuru ni amount ambayo mimi ni
Dola madola kama zaidi ya madola madola, yani sio chini.
Approximately kati ya
Kuna unajua nakwambia kwa sababu mara nyingi huwa wanasikiza hapa alafu wanajua kiwango chako. Rate card ambayo ni usually rate card inakuwa public, eh?
very important, eh?
Na ni muhimu kwa ajili ya kibiashara zaidi. Sio hatusemi tuambie pesa ambazo umelipwa, lakini
Approximation sawa tu. Kati ya na.
Unajua katika hizi kazi ni biashara. Biashara huwaga inaongelewa siku zote na nini. Na naamini mtu yoyote ambaye yuko serious kwenye kufanya kazi na mimi, it's very easy to reach out to me. Yani kuna ma social media, kuna email yangu nimeweka pale, kuna namba ya simu. So if you're serious about it,
Dola 10,000,
yeah, lakini ni
10,000,
Ama si chini ya.
hela.
10,000, sio chini ya dola 5,000, 10,000.
Chini ya tena chini ya tena chini ya
Manager yupo hapa, labda kama yeye ameniambia.
Maneja, unaweza kusaidia kutupatia jibu?
chini ya pesa ngapi?
Sio chini ya ngapi? Maneja, hii inakuhusu watu.
Unaona manager amesmile pale.
It's important. Yeah, mfuko mzuri.
Sio chini ya dola ngapi bro?
Sio chini ya dola ngapi?
Naweza nikaongea mimi ikaonekana the manager is here. So
12K.
Eh?
12K.
$12,000. That's 1.2 million.
Okay, 12,000, 1.2 million Kenya shillings.
Okay, now you know, by the way.
Haya, Juma Jux.
Kando na hapo, by the way, vigezo vingine ambavyo unazingatia kabla ya kwenda kwa show, kando na ile budget.
Amazing. Yeah, exactly.
So that somebody who's listening ajue inaweza kufikisha nini ili kuweza kuwa nawe pale.
Ndo nasema hivyo, yani kuna technical rider ambayo utatumiwa. Yeah, na hiyo nadhani doesn't have to be less than that.
Okay.
Yani haitaki kuwa less ya hapo. So kama itakuwa mwisho ni hapo, lakini kama inategemea na aina ya show inaweza ikaendelea pia, lakini kuna vitu ambavyo ukishakuja ukijua, yeah, inabidi
Bwana. Ah.
1.2 million.
Timu yangu ibuke.
1.2 million.
Jux, umeingia vizuri, umepokelewa vizuri, umewekwa mahali pazuri, hata mwenyewe unaonekana vizuri siku zote. By the way, kila kitu vizuri.
Yeah, thank you.
Na katika watu ambao unawavutia sana ni viumbe wa kike wa jinsia ya pili.
Thank you.
So kitu kimoja ni kwamba ulipoingia pia ulionekana na Shakilla.
Who is Shakilla?
Aki amemruka.
Shakilla ni nani?
Yaani amemruka waziwazi.
No.
Shakilla ni moja wapo wa socialite hapa nchini Kenya ambao ulionekana.
Socialite.
Yeah. Nimeonekana na Shakilla.
Aha. Ama labda alionekana na wewe, ama wewe ndio ulionekana naye.
Nikana naye.
Which one?
Ama alijipata.
Kwa bahati mbaya.
Ama alijipata, ama alipiga.
Ama alikuwa pale kwenye picha yako kwa kimakosa labda.
Ah, please, mnaweza labda ujue sometimes haya maswali.
Ngoja tutafute.
Tafuta evidence to visit.
Eh, nani?
Maanake Jux ameshtuka.
Oh!
Hey, ndio huyo amekubali.
Bwana sikia, my manager kaniambia, when I came here on Thursday, Friday nilikuwa na special appearance.
Aha.
Before show yangu nilifanya special appearance Pizza Club.
Aha. Aha.
Okay.
Nilifanya kuna moja panaitwa
Whiskey Rivers.
Well,
River, right?
Whiskey Rivers.
Yeah. Hiyo siku wakati nafanya hiyo club appearance, kulikuwa na wasichana wengi sana wanakuja kupiga picha na mimi nilikuwa nimekaa hiyo sehemu ya VIP hapo. So nimepiga nao picha wasichana tofauti tofauti, lakini muda huo huo nikaoneshwa na my manager, alioneshwa na mtu kwamba kuna blog imeandika kuna msichana una hang out naye. So sikuchukulia kama nikaangalia tu, ananiambia yule msichana nilokuonesha.
Aha.
So nilikuwa backstage, alikuja naye, alikuwa ni one of those. Ndio maana sio rahisi kumkumbuka. Ni moja.
Aha, kwa hivyo sio kwamba ati mnajuana.
She's a good fan.
Alikuwa tu
She's a good fan.
No.
akapigwa picha tu.
She's just a fan. Nadhani hiyo video yeye alipost maybe, sijui ilikuwaje.
We.
Wakaichukua nani, lakini so ilikuwa sio rahisi mimi kukumbuka, to be honest.
Ah.
Sio mtu ambaye, yeah.
Ah.
So ilikuwa hivyo.
Okay.
Oh.
Yeah.
Na digital manager wetu hapa ameweza kunisaidia kuweza kuangalia hiyo video, lakini nafikiri nikiangalia pia inajieleza zaidi. Ni katika ile moment labda alikuja kwa ajili ya kuweza
Piga picha.
Kupata ya.
kupiga picha, sio kwamba mlikuwa mna hang out naye.
Photo moment.
Yeah, no, walikuja wasichana wengi sana. Sasa si I don't know kwa nini yeye maybe.
Kwa hivyo yeye labda unasema kwamba alijipata kwenye.
Yeah.
Okay, it is.
No, she's a fan and shout out to her kwa sababu alikuja kupiga picha, I appreciate.
It's amazing. Yeah, thank you for the love. Kama kawaida.
And humility too.
Welcome to the show, mtu wangu. That was just an introduction.
I'm in business. Kama gym tenda fitness. For your love I never do less. For you.
Kwanza hapo kuna mistari hapo.
Wapi mstari gani unakuhusu zaidi ama uliguswa mahali?
Ah, sitasema ni gani lakini just generally the entire song aliimba kwa sababu alikuwa anaimbia mtu ama kile ambacho alipitia. Maanake wangu wanaulizia.
What inspired your lines, your lyrics?
Yeah, considering your past life.
Hilo swali inabidi aulize Otile Brown kwa sababu No.
Alikuandikia?
Yeye alikuja na Regina. Na nikamwambia, "Why Regina? Huyu Regina Otile ni nani?" Sababu Regina anasema, "Wewe bana, you just Regina." Lakini the idea, yeye alikuwa na idea yote ya nyimbo tunamwimbia msichana, tunayemsifia, tunayempenda, lakini anaitwa Regina.
Aha.
So mimi nimeshirikishwa wimbo. Basi tukaingia studio, tuko wote. Basi mimi ndo ile verse kama mlivyoisikia, mimi nimedeliver tu.
Jux.
Yeah. Yani unajua katika nyimbo mimi nimejiweka tu mimi, nikasema kama mfano namwimbia mwanamke ni hivyo, kama gym nitaenda fitness, I always work out.
Aha.
Sina sifa mimi. Unajua kwetu kule kuna kabila inaitwa Wahaya, ni watu fulani ambao unaweza kukutana naye ukamwambia, "Bwana, leo umependeza," akamwambia, "Hujaniona jana."
Mili.
Yaani kwamba ni watu, kwa hiyo ni tabia yao. Kwa hiyo nikaweka mimi sina sifa na nini, it's just me, nime nini kwenye verse, that's it.
Okay, earlier you mentioned something to do with shows and the things you consider kwa kufanya show.
Yeah. Yeah.
Umefanya collab na wasanii wa Kenya sema ni wawili, Nyashinsky na Otile, I guess.
Yeah.
Yeah, Nyashinsky na Otile.
Is it kwamba hakuna wengine wamekuapproach pia una consider terms ambazo labda hawajazifikia, ama ni kwa nini hawa wawili waliweza kutosha vigezo vya wewe kuweza kufanya nao kazi?
Cha kwanza kabisa mimi naangalia mziki. Nyashinsky, to be honest, ilikuwa ni msanii ambaye nilikuwa namfeel sana tangu zamani. Alivyokuja tena ni msanii ambaye alisema kwa watu walikuwa wanasema kuhusu yeye, yani huyu ukimfuata haonekani nini, so it was so hard. Lakini nilipotoa nyimbo yangu ya Utaniua, alitweet Akasema, "Bwana Jux, hii ngoma ni kali." Sema, "Eh bwana, sasa kama mtu mimi na feel kufanya kazi, this is a chance." Kweli nikamcheki, akanijibu, nikamwambia, "I have a song." Nilivyomtumia In Case You Don't Know. Alivyosikiliza akaniambia, "Bro, this is a hit song." Straight up mimi naweka verse. So it was not that difficult.
Ah.
Tukakaa, yeah.
Because everybody assumes it was very difficult.
You know, people always, people, and I like this about Nyashinsky kwamba ni mtu ambaye ametengeneza brand yake in such a way that he's not always there, but he's rare.
Kumpata Nyashinsky ngumu. Kabisa. He stands for something.
You know, when you're an artist, when you're a brand, you have to be rare and not always there.
Yeah. Yeah. Si kila mtu tu.
Unajua?
Unapatikana tu, yeah.
Yeah. So yeye amejiweka rare. He's not just always hapa yuko, he's just rare.
All over the place. Uh-uh.
So watu wamekuwa na hiyo hulka kwamba Nyashinsky is very difficult to find, difficult to get,
Yeah.
Work with.
difficult to deal with. Have you had enough experience labda kukaa na yeye kuweza kumuelezea ni mtu wa aina gani?
Kiukweli tulifanya audio, yeye alikuwa busy. Imechukua one year before hatuja release nyimbo.
Oh.
Tulifanya nyimbo, tumekaa one year ndo tumekuja kushoot music video, lakini siwezi kulaumu kama ni yeye ndo alikuwa tatizo, mimi tu nilikuwa na vitu vingi na yeye mwenyewe alikuwa na kazi zake.
Ah.
Lakini the day ambayo nimekuja kushoot huku, nimwambia, "Bwana bro, nakuja kushoot." Mimi labda nakuwa na bahati na mimi ananijibu sana, tunaongea vizuri.
Kwa WhatsApp ama kwa sababu kwenye WhatsApp wengi wanasema kwamba ngumu
No, tunaongea kwa
Blue tick.
kumpata. Is it true kwamba ni ngumu kumpata kwenye WhatsApp?
no, mimi nilikuwa naongea naye kwa WhatsApp, nilikuwa naongea naye kwa DM na pia nilikuwa naongea naye hata kwa simu pia.
Nyashinsky? Aha.
Yeah, so akaniambia sawa, na nilivyokuja hapa nikaenda set, akaniambia nitakuja set, na kweli akaja mapema sana kwenye set.
Aha.
Mimi sikusumbuka chochote na nikashoot naye music video ikaisha, na nilivyomtumia tena akapost pia.
Aha.
So nadhani wimbo alikuwa anaupenda, alikuwa anapenda. I think ni mtu ambaye anapenda mziki mzuri tu.
Have you had maybe time ya kuhang out naye mbali na kufanya tu kazi naye?
Yeah, before tulifanya nyimbo, lakini before hivyo nilikuja tena nikamwambia, "Bro, I'm in town." Akaja, nakumbuka nilikuwa nimekaa kuna hoteli, alikuja na ye mwenyewe tu alikuja kunisalimia, na alikuja kunisalimia tena, tukakaa next day tena tukakutana tena lunch.
Ah. Aha. Ah, okay.
Yeah, nishai kuhang out naye kidogo, yeah.
Amazing. All right. Who katika circles, kawaida siku zote tunakuwa na circle ya watu ambao ni watu wako karibu. Circle yako inahusu watu gani? Na hapa nchini Kenya nani ambaye yuko kwenye circle yako?
Kiukweli mimi sina circle kubwa. Mimi watu wangu nafanya kazi ndo marafiki zangu. My managers, my trainer, ananitrain gym. Watu ambao kila rafiki yangu ni mtu ambaye ana kitu kwenye maisha yangu, yani ndo wao nafanya kazi nao pia ni rafiki zangu. So sina circle kubwa. Sina marafiki wengi wa kuhang out, hata wasanii pia, hata Tanzania huwaga si hang out nao sana, yani sio kwa ubaya wala kwa nini, lakini mara nyingi sana ni nakuwaga na watu wangu sana kwenye muda. Mimi ni mtu wa kukaa sana nyumbani. So kwa Kenya nadhani naongea vizuri sana na Sauti Sol, Bien Savara, Bien Savara sana naongea nao sana sana.
Kina BN. Na hamjaongea kuhusiana na kufanya kazi?
Kufanya kazi. Yeah.
You just wait and see, unajua.
Kazi. Speaking of kazi too busy, by the way.
Janga. Eh.
You know that I've mentioned Savara.
Yeah.
Any other artist ambao kwa kweli yani unapangia ama ungalipenda ama una appreciate kazi yao hapa nchini Kenya? Kando na Nyashinsky na Savara na Otile Brown.
Sauti Sol napenda sana kazi zao.
Kando na Sauti Sol.
Yeah, Otile Brown au Tuntoe.
Kando na wale ambao ushafanya kazi na weka kando.
Khaligraph napenda sana. I think is a beast kwenye rap.
Aha.
Khaligraph namkubali sana. Na napenda zile nyimbo sikusikia kwenye Night Boy, Alo Boy, Nadia, so I'm so proud of her kwa sababu niona jinsi inapotokea. Napenda sana pia.
Hey, Flash. Flash umefurahi.
Flash ana jambo la kusema. Flash ana jambo la kusema.
Yeah, by the way, I want to do something with Nadia.
Nakufuatilia.
Yeah,
Okay.
Oh.
Nadia, I'll be so happy to do something na yeye.
Okay.
Aya, mwingine nani? Sign up.
Sanaipei Tande.
Oh, she got amazing voice, bro. Like, yani favorite artist kwa wanawake.
DJ Flash? Yeye ndio ambao unafagilia.
Nikisikiaga sauti yake, namwambia hadi Otile zile nyimbo, naambia, "Bwana, hii bwana, huyu mwanamke mzee." I say she's amazing. Ni mwanamke ambaye ana bass fulani, kwa hiyo napenda sana naye muziki wake. Gengetone, kuna majina siwajui, lakini I love the sound.
Oh, the sound.
Yeah, Major.
Nilikuwa naenda hapo hata nilikuwa nakuuliza hiyo sound mpya yenye ina bang sana Kenya sasa.
Yeah.
Gengetone. Unajua msanii yote?
To be honest, sijui majina yao, lakini I know.
Wako wengi, hujasikia kama Sailors hivi.
Yeah.
Kuna Boondocks Clan.
Okay, labda ndo sasa hivi introduce.
Lakini sound unaifeel, eh?
Lakini muziki wao na usikia.
Ehe.
Atambua.
Yeah, najua Major pia.
Aha.
Yeah.